Yusuf chini kwa Zimana, Cedric Kamis, Saido. Ukisikia zilongwa mbali, zitendwa mbali, ndio hiki ambacho tunakiona.
Ntibazonkiza avec Delort qui arrive, avec Makengo qui a suivi, Ntibazonkiza dans la surface.
Wanageuka Faisal Saido Ntibazonkiza, wananchi mpaka bao, kitendawili mpaka bao.
Naitwa Said Ntibazonkiza, mchezaji wa Dar Young African kwa sasa. Historia yangu ya mpira kweli ni ndefu, maana nimetembea nchi nyingi na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimetoka Burundi mapema, nikaenda Uholanzi, nikatoka Uholanzi, nikaenda Poland, nikatoka Poland, nikaenda Uturuki, nikatoka Uturuki, nikaenda Ufaransa, nikatoka Ufaransa, nikaenda Kazakhstan. So yani historia yangu ni ndefu, lakini kwa kifupi hizo ni nchi ambazo nimezicheza kama professional football. Alafu zote nilikuwa kwenye ligi kuu. Of course ilikuwa miongoni mwa ligi ambazo zilikuza jina langu kabisa na ilikuwa ni ligi nzuri. Na special watu wanakariri sana ligi ya Ufaransa kwa sababu wanajua ni ligi ambayo kulikuwa pa nani PSG pale, kuna kama unavyosema Di Maria. So Di Maria tulikuwa wachezaji wengi wakina Thiago Silva wote, wakina sijui Ibrahimovic, wale wote wakina Lucas, walikuwa wachezaji wengi sana. So ni ligi ambayo ilikuwa ni ligi nzuri. Tukitoa hiyo timu tu palikuwa zile timu kama tuseme Monaco, Lyon ile ambayo kulikuwa wachezaji kama wakina yule ambaye yuko Arsenal, Lacazette, sijui wakina wale wote. Kwa sababu ilikuwa ni ligi ambayo ilikuwa ni ligi kweli nzuri, lakini ligi ambayo nilichukua mafunzo sana, ambayo naweza nikasema ni ligi imenisaidia ni wakati nifika Holland. Maana Holland ni ligi kubwa kabisa. Tukiangalia kwenye academic ambazo zinahesabika duniani, is the one of the best Holland, ambao kuna kina Johan Cruyff. Yani pale ndio hapo ambapo nitasema kabisa nimechukulia mafunzo kama ya mpira ambapo yamenisaidia mpaka kufika mpaka hapa nilipo, alhamdulillah. In short, kwa kifupi, Yanga nilikuja ni kipindi ambacho nilikuwa niko free. Alafu tulikuwa na mechi ya timu ya taifa ya Burundi na Tanzania, nadhani hiyo mnaikumbuka, ambao mpaka sasa kuna watu bado wana kinyongo, lakini ndio hivyo, tuna ni taifa. Ukichezea Tanzania, kwa Tanzania utasaidia nchi yako. Na mimi ni Burundi, nilikuwa kwenye majukumu ya nchi yangu. Kama kawaida nikawafunga bao na ndio ilikuwa 1-0 hilo hilo, na tukapata ushindi timu ya taifa. Na hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa mimi kusaini hapa, maana nilikuwa na proposal nyingi za hapa hapa Tanzania kabisa, so, lakini ukaribu ambao ulitokea wa Yanga ulinishawishi kwa haraka kusaini mkataba na Yanga. Itakuwa ngumu kukumbuka kwa sababu unajua tu ni miaka msimu mingi sasa nimecheza football, unajua kuna up and down, yani hiyo ni kawaida kwenye maisha sehemu zote, kwa sababu binadamu hatujaumbwa kwa sababu ya kufurahi kila siku, kila siku sio party, lazima maumivu yatakuwepo. Lakini one of the hizo situation naweza nikasema labda ni kipindi nilipata majeraha ya goti, maana hicho kipindi nilikuwa ni sign mkataba, kuna club ilikuwa imekwenda Champions League, alafu na mimi nimesaini mkataba, nishamaliza, tunasubiri ma results za mganga, dokta kufika tu, nisha saini kabisa na jezi na mkataba mpaka saini nao ndani. Dokta kumaliza kupima kanambia, Saidi, You only have problem. Nikasema ah, nikashtuka kwanza. Kweli nilikuwa na maumivu maana nilikuwa nataka kucheza timu ya taifa hicho kipindi, ila sijajua kama ni big issue, yani kama hiyo injury ni kubwa kihivyo. Ndio akaniambia hii ni injury na ligament ya nyuma hivi inabidi ukae kama miezi 7 hivi au zaidi. Ay ay ay. Hicho kipindi sio kufana kisahau. Maana mkataba ninao ndani na jezi ninayo ndani. So hicho ni one of the hizo situation ambazo siwezi nikasahau kwenye maisha. Isipokuwa zipo nyingi kwa sababu unajua tena ndio mambo ya football tena kama nilivyokuambia nimecheza nchi nyingi, kila nchi lazima patakuwa up and down, yani hiyo lazima tu itakuwepo. Naam. Ilikuwa ngumu. Kwanza after operation ilikuwa ngumu maana doctor kanambia alikuwa na expect kama ingelikuwa ni 6 to 7 months, lakini baada ya operation ananiambia Saidi, hii ni kubwa zaidi tulivyofikiria, maana uliendelea unacheza kwenye, baada ya kuumia uliendelea unacheza kwenye timu ya taifa mechi karibuni, baada ya miezi 3 tena ndio unachezea, ukaichezea yani ukaharibu zaidi na zaidi. Kanambia hapa ku overcome labda unaweza ukarudi baada tuseme kama mwaka mzima. Nikasema mwaka mzima la na impossible. Nikasema I know myself, najua navyo huwa mimi nikiumwa nakuwa nafanya mazoezi zaidi zaidi ili kurudi haraka. Nilitumia pesa nyingi kabisa, ilinibidi mpaka nikaenda Umarekani. Baada ya operation nimeenda Umarekani kwa wale wenye zaidi football, America football, kwa sababu wale wana ma professional doctor kabisa wa mambo ya magoti hivi. Maana wengi kwanza ligament zao zishakufa zile, yani wale ni hatari eh. Nikaanza kubebeshwa sijui kilo 200 na nyangua nini. Nikafanya kama miezi 2 nikaenda nyumbani Burundi, baadaye nikarudi kule Poland. Nilipofika dokta kashaka hakuamini. Hapo ilikuwa miezi 6. Miezi 6 akaona nakimbia napiga mpira, dokta akaniuliza umefanya nini? Nikamwambia nifanya mazoezi kama kawaida. Yaani alikuwa anategemea nitaanza mazoezi baada ya mwaka mzima, lakini nikarudi baada ya miezi 7 nikaanza kucheza. Hawakuamini kabisa. La, hiyo story bana sio mchezo kabisa. Kama kuna mechi ambayo naweza nikasema ni kwenye msimu huu ndio ilikuwa tough game kivipi, na ilikuwa na mitihani mingi sana, especially kwangu pia, maana ilifikia ni kipindi ambapo wachezaji walikuwa wanaumwa wengi kabisa, kama Bakari alikuwa hawezi kula, Mukoko alikuwa yuko vibaya, wachezaji wengi sana, Diki alikuwa hawezi kucheza, yani tuseme beki wote walikuwa wapo vizuri, Juma alikuwa anaumwa, tulikuwa wachezaji wengi sana walikuwa wanaumwa. Mimi pia nilikuwa naumwa, lakini mimi nilikuwa afadhali kuliko wengine. Aucho pia alikuwa anaumwa. Ikafika ambapo viongozi wakuja kutuambia kwa sababu kuna mechi ya Simba ilikuwa imeahirishwa kwa sababu hivyo hivyo maradhi. Akisa mimi nikaona kwamba sisi ni timu kubwa, sisi ni Yanga, hakuna asiyejua kama ni timu kubwa. Tuna wachezaji wazuri, wachezaji wetu ni bora na ndio maana wako kwenye timu. Japokuwa wachezaji 4 au 5 watakuwa naumwa, wengine ambao wapo wanaweza kusaidia timu. Mimi kama mkubwa kwenye timu na kama miongoni mwa viongozi nikachukua uamuzi na nikawaambia viongozi, maana viongozi walikuwa wamesha tuambia tusicheze, yani walikuwa wanataka mechi iahirishwe, na kweli wachezaji walikuwa wanaumwa wengi na ilikuwa inasikilizika hata mtu akisema mechi iahirishwe. Mimi nikasema haiwezekani, tumetoka mbali tumefika huku na watu tunaumwa kweli, sikatai, lakini tunaweza tukacheza. Japokuwa wale ambao wanaweza kuwa wanaumwa hawawezi kucheza, wengine wanaweza wakacheza. Sisi ni Yanga, ni timu kubwa. Ule mwenye yuko nje yule ana uwezo wa kucheza na ni bora kuliko mchezaji mwingine, kwa sababu wale pia kusainiwa Yanga unaonekana wewe unafaa. Ilikuwa sio mchezo. Tulidiscuss pale nadhani masaa mangapi tumediscuss mpaka kula tulikula kama nadhani kama lisali 1.5 kabla ya mechi kama sijasahau, ndio tunakula yani kwa discussion hapa. Tukadiscuss mpaka Aucho kanisaidia, lakini aliyosaidia sana ni Aucho pia. Aucho naye pia akasema huko ni mbali, wachezaji ni timu kubwa, acha tucheze. Baadaye tukatoka taarifa TFF, ilisomwa na engineer na Senzo nadhani, wakasomea kuna information ambayo imetoka kule TFF inasema ya kwamba sijui inabidi mcheze na kama mtocheza labda baadaye mnazambo, yani mambo ambayo yalitokea tokea huko wanajua wenyewe pia viongozi, wakatuambia pale wachezaji. Ilipotokea ile, mimi nikamwambia unaona kama hii inakuwa ni mushkil, inaweza tukaacha hii tusichezi, kweli tunaumwa tukaacha, afu baadaye tutakuja kukosa hizi pointi 3. Acha tupambane. Mimi nina uhakika kwa wachezaji wetu ambao tunao hapa, na mimi kama kiongozi wao, miongoni mwa kiongozi wao na mkubwa kwenye timu hii, mechi hata tucheze tutafunga. Ila ndugu yangu ilikuwa ngumu kusema viongozi wakubali. Na kuna wachezaji ambao walikuwa wanaonyeka wanakuwa kama wenyewe na wenyewe wanakuwa na mushkili, kuna viongozi washaamua hivyo tuache tu. Nikamwambia hapana. Sisi ndio nani main priority, sisi ndio tuko uwanjani pale. Sisi ndio tunajua tutaweza hatuwezi. Sisi ndio wa kuamua. Tukikubali kucheza tutacheza. Kabisa ikakuwa masaa 3 kama sio 4 tuna discuss pale. Tukaenda kucheza, tukaenda uwanjani. Ila kufika uwanjani ilikuwa mtihani mkubwa sana. Ya.
Kama dakika ngapi za mwanzo tukafunga goli la kwanza. Allahu akbar, akasema Mwenyezi Mungu nilinde mja wako, maana hapa mimi ambaye nilikuwa miongoni mwa mshawishi mkubwa wa kusema tucheze mechi, na hapa nitakazi ninayo. Nimefungwa kwa sababu ya yule, nikafanya mjuaji, nikafanya nini, lakini hawawazi kwanza kama timu tuna wachezaji wengi, hawawazi kwanza safari ni ndefu, tutarudi tena huku, ina cost timu, ina cost nini. Wachezaji tukapeana moyo uwanjani, tukasema bado hii kawaida, sisi bado tuna uwezo. Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kama dakika ngapi tukasawazisha kwanza. Tukapambana hapo hapo, nikaipata cross, nikamuona palikuwa Makambo na Naucho, nikawapa kule, tukapata goli la pili. Na mechi ilikuwa nadhani ilikuwa one of the best game tunacheza kwenye mpaka sasa, kwa sasa hivi hiyo mechi, kwa sababu watu walijituma zaidi ya kujituma, tunaumwa tukapambana hivyo hivyo. Na naweza nikasema kitu ambacho watu hawajui, nadhani hiyo ndio one of the best game kwenye half time. Nimeona mwalimu kafurahi. Tulimaliza tulikuwa 2-1, mwalimu kafurahi kabisa, hajakasirika, kaongea kwa positive. Mechi zingine sometimes unakuwa na amaki kama mnavyomjua Nabii, lakini siku hiyo Nabii kaongea vizuri mpaka mwenyewe nikashtua sema Nabii kapatwa na nini leo? Kafurahi kabisa, kasema tuendelee hivyo hivyo nini. Na mechi ikaisha vizuri, tukafurahi, tukasahau yale yote, maana unajua baada ya ushindi watu wanasahau. Tukafurahi, tukaenjoy, watu tukamshukuru Mwenyezi Mungu na ikasahauika. Kama unavyojua binadamu tunasahau haraka. Mpaka sasa hakuna anayesema hiyo game, lakini ilikuwa game ya mtihani mwingi sana. Ilikuwa na tuna, yani kama tunapimwa wamoja na tungelifungwa, nadhani mimi Saido nadhani kwa mchezaji ambaye ningepata malalamiko yote angeishia kwangu, kwa sababu mimi ndio nilikuwa miongoni mwa watu ambao walitaka na kulazimisha hiyo mechi tuicheze na tutaishinda kwa nguvu za Mungu. Bakari ni captain na pia ni kiongozi, yeye pia ni kiongozi, lakini kuna yale mambo ambayo mimi najua kumshinda na uzoefu kumshinda, sinakuwa mimi nakuwa na kuyaongea, kuwashauri, na nashukuru Mungu wachezaji wenzangu huwa wananisikia kabisa. Hakuna ambaye anaweza kuacha niwahi kunivulia heshima wala kutokunisikia, wananisikia na ninajibu kutumia ule uzoefu wangu kwa kusaidia kile ambacho ninachokiweza, na hicho kinanisaidia sana kunipa nguvu na kunipa moyo na mapenzi wa kupenda hii timu, kwa sababu ni ambao timu naona wananisikia, wadogo zangu wananisikia na wana appreciate ninachokifanya nje na ndani ya uwanja, pia na viongozi wananisikia. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na tukiona kwenye timu ya taifa pia nashukuru sababu niko one of the best player tuseme waliwahi kutokea kwenye nchi yetu, alhamdulillah, na nina impact kubwa kwenye nchi na watu wananisikia na viongozi wananipenda, mashabiki wananipenda. Naweza nikasema naweza kuwa ni one of the popular player, naweza nikasema hivyo, lakini yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Najua Mungu ndio anayempa binadamu, na ndio maana inanisaidia hata nifika kwenye timu ya taifa kama sipo, kuna kile kitu ambacho kinakosekana, kwa sababu kuna ule ukubwa na zile advice ambazo unawapa vijana. Humpi advice kwa kubomoa, unampa advice kwa kujenga, anakuwa anaona huu kaka mkubwa yuko vizuri. Na ndio maana mpaka sasa nakuwa nahitajika kwenye timu yangu ya taifa na mchango wangu huwa unaonekana, na kama sipo kweli unakosekana, lakini haijamaanisha kama siwepo hawatocheza, ndio watacheza of course, lakini inakuwa kuna pengo fulani. Yeah, ndio nishapewa jina nyingi sana sana sana. Kuna kipindi lakini nilipewa jina ambalo sikulifurahia mpaka nikalizima kabisa, nikalikataa. Unajua kuna kipindi hiyo Poland kuna watu walikuwa mpaka wananiita Mungu. Sasa nikasema astaghfirullah, kwa kunipenda sana. Kuna mpaka nafikiri unasema unasikia mtu unakuwa unaitwa God of Football nani, yani kuna mambo mengine ambayo lazima uyaepuke maana isikuletee matatizo. Kama watu sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu japokuwa hatukamiliki, lakini tunamwamini Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo ambao katuwezesha. So majina ni mengi kama hilo la Lion 10 nilipewa Poland ila likaendelea kabisa mpaka nikafika nchi zote limeendelea kwa sababu limekuzwa kwenye mitandao. Kuna zingine nilikuwa naitwa kama Cymix, hizo nimeitwa, hii ilikuwa ni Holland. Yaani kwenye kila nchi hukosi jina ambalo unabatizwa. Na kama hapa Tanzania una kuna Godfather, kuna Antibiotic. Nazipenda pia, alhamdulillah nazipenda, si mbaya maana hakuna libaya kwenye hizo hayo majina na yanapendwa na watu mpaka hata kuna watoto wangu kabisa, wanangu. Siku hizi nakuwa siiti baba sasa. Kama sijaitwa Antibiotic unaitwa Godfather. Kama mtoto wangu wa kwanza nikimpigia simu, Godfather, sio baba tena ni Godfather. Wale wengine wadogo nao wale ni Antibiotic. Yaani unaona kila mtu ana, yani majina wameyapenda na pia nayafurahia. Nayafurahia na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupewa majina, maana sio kila mtu huwa anapewa majina na yakakuwa popular.
Ya, hilo ni jukumu miongoni mwa jukumu wachezaji wa wachezaji ambao wana uzoefu na umri kawaida. Siwezi nikamuona Nkane anafanya makosa, Ngushi anafanya makosa au Ambundo nikose kumwambia. Yaani hiyo ni lazima. Yeyote hiyo ni lazima nimwambie. Maele pia, maana wote ni wadogo kwangu. Hiyo lazima kumwambia. Kwa sababu na tena nawapa uhuru wa kuambia na mimi nikikosea niambie. Yes, yani sijapenda yale kuishi na watu wa kufanya kwa sababu ni mkubwa usiambiwe. Wape heshima wadogo zako na wewe wakuheshimu. So hiyo inatokea sana sana kabisa. Sana sana kama hizi mechi za mwisho mwisho, unaona kama Nkane mchezaji mzuri sana sana kabisa. Ngushi mchezaji mzuri, Ambundo mchezaji mzuri, ila kuna kile kitu ambacho kinachokosa ambacho mimi nakiona na lazima nikichangie nao na nichangie nao ili niwaambie. Kama Nkane muda mwingi namwambia hata uwanjani, na kuna kipindi natokea na ile mtafaruku wa lugha pale na Juma, sometimes lazima niingie pale, unajua kwa side moja. Ya, lakini hiyo ni jukumu letu kabisa, sio mimi mwenyewe, jukumu la wachezaji wote. Hata Juma pia sometimes naambia mwambie hivi, labda mimi sikuona kitu Juma ananiambia mwambie, kwa sababu kwa upande mmoja kwenye upande wa kulia kule ananiambia, au akiwa mwingine upande wa, yani wote tunawaambia. So hiyo ni jukumu letu na hiyo ni lazima huwa nalifanya na nitaendelea nalifanya mpaka siku nitakapomaliza mkataba wangu hapa inshallah. Swali zuri sana sana tena sana. Unajua watu tunajisahau. Tunajisahau kwa sababu tunajiona tuko on top pale. As you said, ukiwa on top ndio shetani anapata nafasi ya kuja kukutafutia kitu pale. Sasa unaona hapa, yani hapa ni kipindi ambacho inabidi na tubidi viongozi, wachezaji, mashabiki tuwe wamoja. Tuwe wamoja kwa sababu hii ni football. Kwenye football kila kitu kinawezekana. Lakini tukiwa na umoja na tukiwa na madhumuni moja, yote yanawezekana tukafika mbali. Hapa ni kipindi ambacho inabidi tushirikiane, tusilaumiane. Inaweza katokea tatizo, pakatokea nini, tuwe wepesi wa kusameana, tuwe wepesi wa kusikia fikira za kila mmoja kwa kujenga ili tujenge. Sababu tusione tuna watu tuko on the top na tukadhani tumemaliza. Bado mechi 11. Mechi 11 ni pointi nyingi sana hizo. Na muda ni mrefu, huwezi kujua kesho itakuwaje. Tuzidi kushikamana, tuzidi kusapotiana, tuzidi kuungana mkono, tuzidi kufikira za yote ambayo zitakuja kwa kujenga, tuzisikilize na tufanyie kazi, na tuzidi kuwapa motivation na kuwapa nguvu wachezaji kwa muda wowote. Tusikatike tamaa, japokuwa inaweza ikatokea, maana hiyo ni kwenye football, inaweza ikatokea mechi labda tumeteleza, ila Allah apishe mbali, tujalie tuende tunashinda, ila inaweza ikatokea ni football. Ikitokea tusitafuti mchawi ni nani, ikitokea tuzidi kupeana nguvu mpaka mwisho ili tuone matokeo yatakuwaje. Na kwa nguvu za Mungu tukiwa na umoja ubingwa ni lazima inshallah. Maana kwenye umoja huwa panakuwa strong na hakuna mtu atakayepenya ili kutusambua. Lakini tukianza kutetereka itakuwa tunatafuta udhaifu utakuwepo, na inaweza kuwa sababu ya moja kukosa ubingwa ambao tumepigania toka mwanzo na tunafika mwisho hivi. Tujaribu tuwe pamoja na umoja uzidi kukomaa uwe ngangari ili tufike kwenye malengo inshallah.